Refresh.
It's a throwback Thursday and we throw back mpaka kwa Soggy Doggy kwenye Refresh, na amezungumza kwa nini wasanii wengi wa sasa hivi wanaonekana wakifanya kazi nzuri na bora kwenye mitandao ya kijamii, pia tunawaona na maisha mazuri ya kistar and stuff like that, but in reality it's different. Unahisi wasanii wanakosea wapi?
Mimi nadhani wanashindwa kujiongeza tu, wanakaa nyumbani kusikilizia wafanyiwe. Lakini mimi kiukweli kabisa ningekuwa navuma sasa hivi, hata nisipopiga show moja kwa mwaka bado ningeishi kifalme tu. Yaani kuna watu kibao, kuna maofisi kibao, msanii anaweza kaingia na mambo akaenda sawa. Wewe una jina kubwa, kwa nini hatukuoni kwenye mabango? Kwa nini hatukusikii kwenye matangazo ya watu? Una jina kubwa. Watu tu wanakuwa wavivu kutoka, kujiongeza na kufanya nini na kutegemea sana watu. Unajua mziki inabidi kwanza wewe una uchungu na kazi yako kabla mtu mwingine wa ziada kuwa na uchungu na wewe. So wajiongeze tu. So watu wengine kiukweli tuna miaka na miaka tutoe manyimbo, lakini tunaishi maisha makubwa na mazuri tu. Kwa hiyo ni kujiongeza na kuweza kujua kuna kesho na kesho kutwa pia mziki unaweza ukawa ni shida kwao. Watafanya nini kama mtu anategemea mziki? Kwa hiyo watoke huko mashimoni walikojificha.
Na vipi kuhusu issue ya albums? Album dropping kutoka kwa wasanii mbalimbali imekuwa new trend siku hizi, tofauti na kipindi cha nyuma, which is actually a good thing kwenye muziki wetu. Wewe ukiwa kama msanii ambaye umekuwa kwenye industry kwa muda mrefu, unaizungumzia vipi hili?
Kwa sasa hivi kwanza sijui wanapata wapi takwimu za kwamba wameuza kiasi fulani. Labda ambao wanaweza kuwa wanauza kwenye kupitia labda iTunes wapi, au wanaweza kawa na takwimu kujua wameuza kiasi gani. Si zamani unaenda kwa mdosi na kuambia bwana unaanza na kopi 100,000. Unajua kabisa kwamba amekupa hela yako ya kopi 100,000, unaendelea. Zikiisha na kuita tena. Lakini sasa hivi sijui wanafanyaje. Na niweze kusema labda sijui ni uzembe kidogo ambao upo. Unajua mimi wasanii wa sasa hivi siwapingi hata kidogo. Ni rafiki zangu wengi nawapenda kinoma noma, napenda aso zao, Mungu amewajalia waweze pia kupata senti vizuri. Ila mimi kinachoniuma kwa wao wasanii, sitaki kutaja majina, lakini wote ambao nataja wametoa album wanaweza kufanya show kila wiki, show 4. Let's say da, kila wiki wakafanya show 4. Wiki moja labda wamesema Alhamisi wanafanya Mbezi ukumbi fulani, Ijumaa wanafanya Gongo la Mboto ukumbi fulani, Jumamosi sijui Mbagala, Jumapili labda Ubungo, let's say. Lakini kiingilio mtu akiingia pewe album. Wiki inayofuata huyo mtu akasema anaenda Morogoro, yeye mwenyewe tu, asiende kwenye uwanja, asiende nini. Hiyo si tunataka kuuza album? CD tu, CD moja mlangoni ya mtu aache 4,000 achukue CD. Mwisho wa siku yule msanii angeweza kuja hapa akasema jamani, tour yangu ya mikoa yote Tanzania nimeuza kopi milioni 10. Natamani sana wasanii wafanye kitu kama hicho. Lakini hii ya kutoa album, afu ili mradi umetoa album, hatujui ni kopi ngapi umeuza, inakuwa haijafika. Ndio maana saa nyingine wanakuwa wanashindwa kubiti rekodi mfano ya Juma Nature. So Juma Nature watu wengi wako naye kunyumbani, yani wanakanda hata 2 3 wako nazo home. Miaka na miaka wako nazo. Mtu kila akiangalia ile inamkumbusha kitu fulani. Kwa hiyo mimi nadhani tuondoke. Yani mtu kama Diamond of course huwezi kutegemea labda ataenda kwenye club ndogo kufanya show sasa hivi kwa kiingilio cha 4,000. Lakini Diamond yule yule namuona leo hii anaweza akafanya show uwanja wa Taifa, kiingilio mtu akachukua album. Wiki inayofuata Morogoro, Jamhuri, kiingilio kila mtu achukue album tu. Aje nayo, nunua album original, pita bure. Fresh tu, show ya lisali moja umemaliza, umesepa. Hivyo. Kwa hiyo mimi nadhani licha kuuza kwenye ma iTunes, sijui ma wasafi.com kito, kuna haja mtu kuwa na nini, na copy kama ni ya CD mtu kuwa nayo home. So movement ni nzuri kwa sababu pia watu walikuwa na miss hizo albums, na hii ndio ilikuwa inasababisha albums hazitolewi. Kwa hiyo mtaani machinga naye anakuwa na album yake feki, anasikilizia tukipita atuuzie wenyewe.
Na siku hizi malalamiko mengi kutoka kwa wasanii wa zamani, yani wakongwe, ni kwamba hawapati heshima wanayostahili. Since we all know wana mchango mkubwa kwenye kuufikisha muziki wa Bongo Flava sehemu fulani. Wewe ukiwa kama msanii pia wa zamani, unaunga mkono hili kwa asilimia ngapi?
Nadhani kwa sababu media nyingi zina vijana wadogo ambao wengine hata walikuwa ni watoto wakati sisi tunaimba au hawakuwepo kabisa. Kwa hiyo kidogo imekuwa ni shida Mimi kwa sababu nimeendelea labda kuwepo tu, najua hata sitoi ngoma, niko busy Instagram, niko busy Twitter, Facebook, yani usiponioga utaninywa tu. Ukienda club utanikuta, ukienda mabao utanikuta, ukienda kwenye mipira utanikuta. Sasa unakuta wasanii wengi wa zamani ndio kama hizo wanasema wanajifungia sana ndani, wanasahaulika. Leo akitoa wimbo akipeleka kwenye media ambazo kuna vijana wadogo ambao kipindi kile anavuma walikuwa wamjui, hawezi kuichukulia serious. Kwa hiyo mimi nadhani pia tusilalamike. Tuondoke kwenye kulalamika, tupige ngoma kali, zitachezwa tu, na si kutoa ngoma kwa sababu ya kutaka kuchezwa tu kwenye vituo. Toa ngoma kali, ulikuwa na mashabiki basi peleka ngoma kwenye ma platform, mfano sijui wasafi.com, mfano sijui Mkito, Mdundo, ile watu wako ulionao. Kama mtu una followers 125,000 let's say, kama mimi nikiweza kuconvince wale wakanunua wimbo wangu kutoka Mkito, mimi nalia vipi wimbo usipopigwa redioni? Watu 125,000 ukiwa na wimbo wangu wa kununua Wasafi ama Mkito ama Mdundo, life is good. So tuondoke huko kwenye kulalamika, tuende kufanya kwenye vitu vikali. Mimi naona mtu kama Jay anaamua kufanya labda na Harmonize kwa sababu mashabiki wa Harmonize wengi si mashabiki wa Professor Jay. Maana wengi ni watoto wa shule, ni watoto. So lazima afanye ngoma na mtu mpya ili kuendelea kupata na mashabiki wapya. Mimi mwenyewe let's say Dully Sykes ndio msanii wa zamani ambaye nimerekodi naye. Kuna ngoma nyingine nyingi tu sijafanya na wakongwe, kufanya na watu wapya. Kwa sababu tunahitaji pia watu wapya. Ni mtu ambaye yuko form 1 mpaka umuelezee sana, labda kama kanifollow Insta ama vipi vipi kaniona kwenye party labda za wasanii wapya wapya ndiye anaweza kanijua. Lakini mimi wanaonijua wote ni wafanyakazi wameajiriwa au wamejiajiri. So kuna jitihada ambayo lazima ifanyike ya kupata watu wasanii wapya ili mradi pia wakupe watu wapya. Japokuwa mimi nimewahi kufanya wimbo na Josephine Kibanda cha Simu, wimbo kahiti na kuwa anajulikana na mtu yoyote. So mimi nilikuwa tofauti. Mimi ndio nilimtoa Soma G na kuwa anajulikana na mtu yoyote. Mimi nilimtoa BOB Nyando Toz, kipindi hicho anaitwa Dogo Hamidu, na kuwa anajulikana na mtu yoyote. So mimi nina historia ya kufanya hizo ngoma na watu ambao walikuwa hawajulikani na wakahiti. So mimi kwangu mimi haikuwa eti kwamba lazima uhiti ndio ufanye kazi na mimi. Hapana, uwezo wako tu ndio ulikuwa unaweza kusababisha. Hata Hotpot wakati naanzisha mimi peke yangu ndio nilikuwa najulikana, wengine wote walikuwa hawajulikani.
Lakini kingine, Soggy Doggy kazungumzia kazi yake mpya inayotoka soon featuring Dully Sykes.
Kwanza sijui imekuwa ni mazoea, nimezoea watu wanimiss, kwa hiyo huwa natamani tu hivyo wanimiss, nipite pite mtaani nisikie zile shangwe za wana zile, oya vipi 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 hivyo. Lakini kiukweli wimbo ambao nataka niutoe ni wimbo ambao nimefanya na Dully. Jina niliachi, lakini mimi nishamaliza biashara yangu, Dully keshamaliza biashara yake. Tunamsubiri tu Cheese and Brain afanye mastering. Lakini Dully alikuwa katika promotion ya wimbo wake na Harmonize, kidogo ndio imesababisha hapo mambo yachelewe, lakini ni wimbo ambao unatoka. Na bahati mbaya wakati natoa zile ahadi nilikuwa naishi Mwanza. Sasa hivi niko hapa Dar, ina maana itakuwa ni rahisi. Sidhani kama mwaka utaisha sijatoa. Na huu mwaka kiukweli ukiisha sijatoa, basi watu wasitake tena ngoma yangu.
Refresh.